Pamoja na kwamba chumvi ni kiungo muhimu katika chakula, lakini inapotumiwa kupita kiasi ina madhara katika afya yako. Shirika la Afya Duniani WHO linawashauri watu kutumia chumvi kwa kiasi ili kuwa na afya bora. Mkurugenzi wa idara ya lishe na usalama wa chakula wa WHO Francisco Blanca anasema kutumia chumvi kupita kiasi inaongeza hatari ya kupata shinikizo la damu, magonjwa ya moyo na kiharusi. Blanca anasema matumizi ya kiwango kikubwa cha chumvi pia yanaongeza mzigo kwa dunia kushughulikia magonjwa yatokanayo na kiungo hicho. Mtu mmoja kati ya wanne ana shinikizo la juu la damu duniani, huku watu milioni 2 wakifariki kila mwaka kwa matumizi yaliyopitiliza ya chumvi. Utajuaje kama unatumia chumvi nyingi? Kiwango cha chumvi kinachopendekezwa na WHO ni gramu 5 tu kwa siku. Blanca anasema kiwango hicho ni takribani nusu ya kile anachotumia mtu mmoja duniani. Katika nchi zilizoendelea, karibu ya asilimia 80 ya chumvi inayotumiwa iko katika bidhaa za viwandani, ikiwemo nyama iliyosindikwa, mikate pamoja na vitafunwa. Mtaalamu huyu wa lishe anaeleza kuwa kwa kawaida vyakula vinavyotumiwa nyumbani vinakuwa havina chumvi nyingi ikilinganishwa na vya kununua. Mathalan, mtu akila chipsi sahani moja mgahawani anatumia nusu ya chumvi ambayo tunatakiwa kutumia kwa siku. Blanca anashauri watu kupunguza chumvi katika milo yao ya kila siku licha ya kuwa inaweza kuwa ngumu kwa baadhi ya watu. Pia anapendekeza kutumia viungo mbadala kama malimao na kupunguza manunuzi ya vyakula vyenye chumvi nyingi. Anasema kama mtu atapunguza kutumia vitafunwa na bidhaa zenye chumvi, basi ageukie matumizi ya matunda na mboga mboga kwa sababu zina madini ya potassium ambayo ni muhimu kuimarisha mishipa ya moyo na shinikizo la damu. Serikali zinaweza kuziongoza kampuni za uzalishaji kupeleka sokoni bidhaa zenye chumvi kiasi. Niliyekuletea makala hii ni mimi David Mselewa wa Nukta TV.
Nukta TV.